Haya, rasmi Simba Sports Club wamethibitisha kwamba wameachana na Patrick Aussems, lakini pia mwenyewe Patrick Aussems amethibitisha kuhusiana na hili ama kuhusiana na jambo ambalo lilikuwepo linaendelea kati ya Patrick Aussems pamoja na Simba Sports Club. Sasa na ripoti hapa na kamili taarifa ambayo imetolewa na mtendaji mkuu, namzungumzia Senzo Mbatha, ambayo imetoka siku hii ya leo, muda mchache sana ambao umepita. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi sana ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa ku subscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukiweza kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na hii ni Dream Online TV. Sasa taarifa rasmi ambazo ninazo ni kuhusiana na kocha Patrick Aussems ambaye rasmi ametimuliwa ama amefukuzwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club kufuatia bodi ya wakurugenzi ama bodi pamoja na viongozi mbalimbali wa Simba Sports ambao waliamua kuweza kukaa kikao kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Patrick Aussems ama kuweza kumjadili Patrick Aussems na namna ambavyo wangeweza kuyafanya maamuzi. Wiki kama mbili hivi ambazo zimepita zilikuwepo zinazungumzwa taarifa nyingi sana kuhusiana na Patrick Aussems kuweza kuondoka kikosini Simba Sports Club, na ilianzia pale ambapo Aussems aliondoka na kwenda nchini Ubelgiji ambako ni nyumbani kwake bila kutoa taarifa na akarejea, na baadaye ya alivyorejea sasa ndo zikaanza taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinatolewa. Aussems ambaye alidaiwa kuondoka kikosini Simba Sports Club na kuacha kikosi kikiwa kambini na kwenda nyumbani kwake nchini Ubelgiji, na baadaye aliweza kurejea, japokuwa Simba walizungumzia kuhusiana na Patrick Aussems kuondoka na wakakanusha taarifa hizo na wakasema kwamba Aussems ameenda nyumbani mara moja na atarejea baada ya muda, na alikuwa ametoa taarifa kikosini. Ndivyo ambavyo Simba aliweza kutoa taarifa hiyo, lakini baadaye walikuja wakatoa taarifa rasmi kwamba Patrick Aussems aliondoka kikosini Simba Sports Club bila kuwa na ruhusa yoyote, na akaacha kikosi kikiwa kinaendelea na majukumu ama wachezaji wakiwa kambini. Ndivyo ambavyo taarifa ilikuja ikatolewa, na baadaye baada ya taarifa hiyo kutokea, basi Simba waliamua kuweza kumsimamisha kwanza kocha Patrick Aussems kwa ajili ya kuweza kufanya majadiliano ama kuweza kujadili swala lake ambalo lilikuwa limetokea, na wakakaa kikao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna maamuzi ambayo watayafanya kuhusiana na Patrick Aussems na kumsimamisha kwake ama kuwa nje ya kikosi kwa muda mpaka ambapo watakuwa wameamua kuweza kufanya maamuzi. Sasa wakati maamuzi yakiendelea kufanyika juu ya Patrick Aussems kama angeendelea kubaki kwenye kikosi cha Simba Sports Club ama la, juzi Aussems aliandika, jana aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutoa shukrani nyingi kwa mashabiki pamoja na wajumbe ambao walikuwa wanamtia moyo. Aliandika hivi: nawashukuru sana mashabiki kwa jumbe za kunitia moyo. Nimesimamishwa na bodi kuendelea na majukumu yangu. Dhamira yangu ni kuendelea kuwatumikia na kuwapa soka la kuvutia, ushindi mnono na mataji. Kila mmoja najua ana shauku ya hiyo. Ndivyo ambavyo aliandika Patrick Aussems kuhusiana na yeye kuweza kusimamishwa, na akawa na imani kwamba huenda akarejea kikosini ama baada ya kikao kuweza kukamilika, basi maamuzi ambayo yatafanyika ni kuweza kumrejesha kikosini. Na wakati Aussems amesimamishwa kazi ama wakati alipokuwa amesimamishwa kibarua, kocha ambaye alikuwa na majukumu ni kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Simba Sports Club, na tulikuletea taarifa hapa ama tulikujuza kwa namna ambavyo mambo yalikwenda, na alisikika mwenyewe hapa moja kwa moja akizungumzia ama akizungumza kwa namna ambavyo aliweza kukabidhiwa majukumu na matajiri hao ama na mabosi wa Simba Sports Club, namzungumzia kocha msaidizi. Lakini Aussems wakati amerejea kutokea nchini Ubelgiji aliongoza Simba kwenye mchezo mmoja na walifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Sasa kilichokuwa kinasubiriwa ama kile ambacho kilikuwa kinatazamiwa kwamba je, Patrick Aussems ni kocha wa Simba ama si kocha wa Simba tena, kama ambavyo taarifa zilikuwa zikizungumzwa. Mwanzo ulikuwa ni uvumi kwa maana kwamba hazikuwa zimethibitishwa, lakini sasa nakuletea rasmi hapa kwamba kocha wa Simba Sports Club Patrick Aussems ameachishwa kazi rasmi na ametuma ujumbe kwenda kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club. Lakini kabla ya ujumbe wa Patrick Aussems, wacha nikusomee taarifa ambayo imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club Novemba 30 mwaka 2019. Imeandikwa hivyo: bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club imevunja mkataba na ndugu Patrick Wanadi J Aussems kama kocha mkuu wa timu ya Simba kuanzia leo tarehe 30 Novemba mwaka 2019. Bodi imefikia uamuzi huo baada ya ndugu Patrick Aussems kushindwa kutekeleza majukumu kwa kiwango na malengo ambayo klabu ya Simba ilikubaliana naye kwenye mkataba wa ajira, ikiwa ni pamoja na timu ya Simba kushindwa kufika hatua ya makundi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika 2019 2020, pamoja na jitihada za dhati za bodi kumpa ushirikiano ndugu Patrick Wanadi J Aussems hata baada ya kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Bado kocha aliendelea kusimamia timu bila kujali malengo ya Simba ya kujenga timu yenye hali na mafanikio, nidhamu na ushindani kwenye michuano ya ndani na nje ya nchi. Maamuzi haya ya bodi yanakuja ikiwa ni siku 5 tangu kusimamishwa kwa ndugu Patrick Wanadi J Aussems kwa masuala ya kinidhamu. Maelekezo yaliyotolewa na kocha kwenye kikao cha kamati ya nidhamu iliyokaa tarehe 28 Novemba 2019 hayakuridhisha kamati hiyo dhidi ya tuhuma za kocha kuondoka kituo cha kazi bila ruhusa ya uongozi wa klabu. Ukizingatia kuwa kocha alikataa kuiambia kamati ya nidhamu sehemu alizokuwa na sababu za kwenda bila ruhusa. Bodi inatambua na kuthamini michango wa ndugu Patrick Wanadi J Aussems kwenye mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake. Hata hivyo, uongozi unaona ni wakati mwafaka sasa kwa klabu kuwania mafanikio ya mashindano ya kimataifa. Mchakato wa kutafuta mbadala wa kocha mkuu wa timu utaanza mara moja. Vile vile bodi imechagua kocha msaidizi ndugu Dennis Kitambi kukaimu nafasi ya kocha mkuu hadi hapo kocha mkuu atakapopatikana. Imetolewa na Senzo Mbatha, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ni taarifa rasmi kwamba sasa Patrick Aussems hayuko tena kikosini na nafasi yake imechukuliwa na Dennis Kitambi ambaye alikuwa ni kocha msaidizi ama ni kocha msaidizi wa Simba Sports mpaka ambapo watatangaza ni nani sasa atakuja kuchukua nafasi ya Patrick Aussems, japo kuna majina mengi sana ambayo yalikuwa yanatajwa kwamba huenda akaja ama wakaja kutua kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hayawi hayawi sasa yamekuwa rasmi, Patrick Aussems nje ama out Simba Sports Club. Nafikiri itakuwa ni wiki mbaya sana hii kwa Patrick Aussems, lakini pia imekuwa ni wiki ambayo makocha wamefukuzwa kwa vilabu tofauti tofauti. Arsenal the Gunners walimtimua Unai Emery baada ya kushindwa kufanya vyema. Leo Simba Sports Club wamethibitisha kumtimua Patrick Aussems baada ya kushindwa kufanya vyema. Young Africans ndio ambao Walianza kwenye vuguvugu hili la kumtimua kocha wao Mkongomani, amzungumzia Papa Mwinyi Zahera ambaye pia aliondoka na kuvunjiwa mkataba wakati akiwa kocha wa Young Africans. Patrick Aussems kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba rasmi bodi ya wakurugenzi kupitia CEO, yani mkurugenzi, wameniambia kwamba siwezi kuendelea kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Ameandika hivyo Patrick Aussems kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ametumia lugha ya Kimombo kwa maana Kiingereza, lakini nimejaribu kuweza kuileta sasa kwenye lugha yetu ya Kiswahili ili tuweze kuelewana vyema. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia amethibitisha rasmi kwamba hatakuwa tena kocha, na Simba pia wamethibitisha kwamba rasmi hatakuwa kocha wa Simba. Hebu tuzungumze hapa sasa, baada ya Patrick Aussems kuweza kufukuzwa ama baada ya Patrick Aussems kuweza kuvunjiwa mkataba, tunafahamu alifanya mambo mazuri kwenye msimu uliomalizika, nazungumzia 2018 2019, na kuiwezesha Simba Sports Club kuweza kutinga katika hatua ya robo finali michuano ya Kiafrika, nazungumzia CAF Champions League, lakini pia aliwezesha Simba Sports Club kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu 2018 2019, 2019 2020. Mwanzoni kabisa timu ya Simba ikiwa tayari imeshakwisha kucheza michezo 10 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na alama 25 ambazo wameweza kujikusanyia, wakitoa sare mchezo mmoja ama wakitoka suluhu mchezo mmoja dhidi ya Prisons ya Mbeya, huku akipoteza mbele ya Mwadui Football Club, na kelele ndipo zikaanzia hapo. Tutazame sasa, je, kuondoka kwa Patrick Aussems na Simba ambayo pia ilishindwa kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League kwa msimu 2019 2020, tunaitazama sasa ni yapi ambayo watayafanya. Kocha ambaye amepewa timu kwa wakati huu anaweza akaisaidia Simba kuweza kufanya vizuri, na je, atakayekuja kwa maana ya Patrick Aussems baada ya yeye kuondoka atakuja kuleta mafanikio Msimbazi na Kariakoo ama la? Na kusubiri wewe sasa tuweze kuzungumza hapa, niandikie maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kumbuka taarifa hizi ni rasmi kabisa na zinakufikia popote pale ambapo unakuwepo. Ili ziendelee kukufikia nyingine nyingi zaidi ya hizi, jiunge tu kwa ku subscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja pia tuweze kufahamu yale ambayo yatakuwa yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikutakie wakati mwema, lakini pia ufuatiliaji wa taarifa nyingine ambazo zitaendelea kukufikia hapa kupitia Dream Online TV, na kocha mpya atakapokuwa ametangazwa, basi rasmi taarifa zitakufikia hapa ukiwa wa kwanza kabisa. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wakati mwema.